My mama alikuwa tukigonjeka, yeye anaenda kwa mganga.
Our firstborn.
Was married to a very by or married to a very serious medicine man, mganga mkubwa ambaye ako na jina Kitui County, na alikuwa na hospitali kubwa sana Mombasa, analaza watu anangojea kugangwa hapo over 200 people.
Mm. Mm.
Ukiona mahali mnasikianga black spot, kuna ule mtu wa hiyo mwenye hiyo madhabahu inafanyanga accident, damu inamwagika.
Mm.
Nilienda introduction, peleka wazazi na huyo mama tukakutana kwa gate, shosho wa wife.
Mm. Mm.
Akaniambia, wewe ndio umekuja huku kwangu? Nikamwambia eh. Unajua sasa nafikiria ananitania, I'm marrying the granddaughter.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe anaongea lugha ya kiroho. Time
Mhm.
ile bridal flower
Mm.
with the bridal car.
Ile inarushwa, yeah.
Ile inafungangwa kwa bridal car.
Oh. Eh.
Si ndio main flower?
Yeah.
Ile inafungangwa kwa bridal car
Pale kwa, yeah, bridal car, yeah. Mm.
is the main flower.
Mm.
Aliipima hiyo, alipambana nayo mpaka akaiwahi.
What? Akaenda nayo.
Akaibeba kwake. Kaenda kufunga bedroom. Stayed for 6 years without a child.
Hello, a very warm welcome to my story edition on Tales by Nelima. And this is the story of Mchungaji, of which I'm going to let him introduce himself. If you are watching us for the first time, kindly consider subscribing. My good name is Edith Nelima, and don't forget to leave a comment. Welcome, Mchungaji.
Thank you very much.
Yeah. Yes.
God bless you, woman of God.
Mm-hmm.
I'm happy to be on this platform.
Wow, thank you.
Yes.
Kindly introduce yourself.
Yeah, to our viewers, I'm Apostle Reverend Chris Munyasia.
Mm-hmm.
Reverend by ordination, Apostle by the grace of God.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, I am a pastor in Kasarani with the Power Restoration Sanctuary Ministries, an offshoot of Redeemed Gospel Church.
Mm-hmm.
I am a son of Redeemed Gospel Church by all standards.
Mm-hmm. Wow.
My father is Archbishop Kitonga.
Mm-hmm.
Yes.
Wow, Mchungaji, I was watching you somewhere. I saw that you've gone through a series of witchcraft. I just want you to tell us your story.
My story is long, so today we'll try to do what we can afford at the moment. And I wasn't born. I begin with the cradle of my life. Where I was born, we were not church people at all, at all.
Mm.
My mom never used to go to church. My dad was alcoholic.
Mm. Mm.
And I'm the sixth born. And I remember I started taking myself to church, Sunday school. I forced my sisters to prepare me, and I lead them. So like that, I had a seed of God. I can say that. Because out of 10, we were 10.
Mm. Mm.
Me, I'll say I'm going to Sunday school. And everybody will wonder in the family, huyu hii roho ametoa wapi?
Mm.
Maana wengine wana shughuli, hatukuwa family ya Ukristo kabisa.
Mm.
My mama alikuwa tukigonjeka, yeye anaenda kwa mganga.
Alikuwa anaona huko ndio kuna nguvu.
Hospitali yake ilikuwa mganga.
Mm.
Na our firstborn, to make the matters worse, our firstborn was married to a very by or married to a very serious medicine man, mganga mkubwa,
Mm. You are
firstborn wetu.
firstborn sister. Mm.
Mganga mkubwa ambaye ako na jina Kitui County, na alikuwa na hospitali kubwa sana Mombasa, analaza watu anangojea kugangwa hapo, over 200 people from all over Kenya.
Mm. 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 Mm.
Yeah, Changamwe hapo, Coast Bus.
Hey. Mm.
So mi natokea hapo, naokokea hapo, under that background.
Mm.
I don't know they are seeing.
And you used to live with your sister?
No, alikuwa ameolewa. Bwanake ndiye alikuwa mganga.
Mm.
But she's still an authority to me because it's my elder sister.
Yeah. She is elder, yeah. Mm.
She's like mom. Actually, in the absence of my mom, she's my mom. Maana aliniosha, ni mkubwa.
True.
Aliniosha na akavalisha nguo na akanipeleka shule. And so that was me. So in the process of time, I went to Kisasi Boys, Kitui County.
Mm.
And in the midst of waywardness in Form 2, Form 1, the Lord spoke to me.
Mm. Mm-hmm.
And wokovu wangu ulikuwa wa ajabu, maana hata nilikuwa kama Sauli. The CEO could not believe nimeokoka.
Mm.
In the village ni watu unajua kuna zile family za makanisa.
Mm.
Najua ile family ni ya watu wa kanisa.
Mm.
Akasema hii sasa huyu kijana ile boma anakuja kanisani kusema nini?
Mm.
Nikisema nataka kushuhudia na so like that, and the Lord established me and he called me immediately.
Mhm.
Called me immediately to the ministry of preaching and demonstrating power.
Mm. Mm.
Sasa Mungu akanitumia nikiwa shule nakomboa vijana wanapagawa na mapepo, tunawaombea wanakombolewa. And the village nilianza kutoa pepo nikiwa form 2.
Mhm. Form 2.
Form 2. Form 2.
Mm.
Wachawi wa kijiji wakanichukia sana sana, maana tulikuwa tunaomba tu vijana wa secondary, we are in uniforms, but we were delivering families, families, and there was mighty revival.
Mm. Mm. Mm.
Na ninamshukuru Mungu, from that day our village changed.
Mm.
Unasikia watu wakiongea mambo ya uchawi iko tu, lakini manake ni damu ya mtu, lakini the intensity we cleared.
Mm. Amen.
Mimi ndio mtu wa kwanza, mimi nilisimamisha Kilume.
What is that?
If you don't know Kilume, then uliza Mkamba, what is Kilume?
Eh? No, tell us, because we have viewers from different areas.
It is, unajua mimi naona anga akisema watu akisema Kilume, Kilume is like vile mnaanzanga worship experience
Mm-hmm.
ya kuzimu,
Mm-hmm.
whereby they meet to worship, literally worship demons through music for one week, Monday to Sunday.
What? Where was that happening?
Na unaona vile mnaimba nyimbo, unasikia hii wimbo ni ya Nelima, song by Nelima, song by Wilberforce Musyoka, something like that.
Mm. Musyoka. Mm. Mm.
Every demon has got their own tune and song.
What?
Yes.
I didn't know that.
Kuna song za marine spirits, kuna song za hizi wachawi wa Kikamba, wachawi wa Kisomali, wachawi wa Kimasai.
Mm.
Yani that was sikuwa nimeokoka, nilikuwa na attend.
Mm. Mm.
You see manifestation of demonic world, life, life. Kamama ka 89 years kakipagawa wanaume 10 hawezi shika, mnarushwa hivi.
Mm.
I'm from such a background.
Mm.
So nilipookoka nilikuwa na hasira sana na shetani. I raised a team of intercessors.
Mm.
High school.
Mm. Mm.
High school team. Tumevaa uniform.
Mm.
Siku moja ya mwisho in our village tulikaba, unajua kukaba kama askari.
Mm.
Tulizunguka hivi. Around 14 tukazunguka hivi. Vijana wa shule. Tulikaba. Walipiga day one.
Mm-hmm.
Hakuna mtu alipagawa.
Mm.
Na inapigangwa du, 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 mutingwa, du, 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 zile drums mpaka saa 8 hakuna mtu.
Mm-hmm.
Siku ya pili, ya tatu, ya nne, yule priest wao akasema, hii si kawaida."
Mm. Mm.
Akasema, "Hebu mzunguke hivi, kuna vijana, kuna watoto wamezunguka hapa hivi." Tulikuja kupatikana tumejificha hivi, tunaomba.
Mm.
And that was the end. Haikupigwa ingine ingine, Kilume iliishia hapo.
Mm. Ilishia hapo.
Kwa hivyo ninamjua huyu Mungu ako na nguvu za ukombozi.
Mm. Mm.
People were delivered. There was massive revival, deliverance, manifestation of power.
Mm.
And we thank God.
Mm.
I'm proud of Jesus.
Mm.
I'm proud of his power and his blood and his salvation.
Mm. Mm.
Yes, that is me now. Then the Lord called me to ministry.
Mm. Mm-hmm.
Sikuwa najua nimeitwa. All that while, my desire was to manifest power.
Mm. Mm.
I was just there to prove Jesus is God above all these other gods.
Mm.
For all those years, high school, college time, actually my focus was not to be a pastor.
Mm.
I despised pastoral.
Why?
In our area, it was those early days, it was associated with the poverty, ridicule, things like that.
Mm. Mm.
Sikuwa najua kama, unajua sahii mapasi wana flaws. Everybody, hata ule hajaitwa anataka kukuwa pastor.
Eh, siku hizi unajua mapastors ndio wako na kakiru.
The type of car they are driving, the type of shoes they are wearing.
Yeah, they're doing well.
It was not like that. It's not like that.
Eh.
Tulikuwa tumeona tu wale mapasta wa kabaiskeli na Biblia hapo nyuma na kabuyu ya maji.
Mm.
things like that. So mimi nilifurahia tu nguvu za Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Yani nilifurahia kutesa shetani. I really enjoyed that.
Mm.
So na Mungu aliponiita nilikuwa Huruma kwa Bishop Tonga, Redeemed Gospel Church.
Mm.
Hapo nimeshiriki for 11 years.
11.
Na nikakataa, nikawa sitaki, but my things got frustrated. Mungu akanizuia kwa mambo yangu. Ilikuwa naingia kwa kazi miezi 3 nimefutwa.
Mm.
Nafikiria ni laana. Naenda kwa ingine miezi 3 nimefutwa. Mimi nimefunga kampuni 3 zinafungwa, zinaenda under receivership.
Hivyo tu.
Director anasema ameishiwa na pesa, kila mtu aende nyumbani because of me.
Mm. Mm.
Mmoja wa mwisho alichukua Biblia hivi akaniambia, unamaliza kampuni yangu, shika Biblia ndio hiyo, enda ukahubiri. Toka uende. But I was still not
Because of the word of God that was in you.
the calling. But I was still not.
Mm.
Nikaenda siku moja nimelala hivi, Mungu akaniletea ndoto. Akaniambia, wewe wachana naye, wacha ingia kwa ministry nikubariki. Kwa ndoto najibizana Mungu, nawaambia hapana, taenda. Maana kuna ndugu alikuwa ameniahidi kunipeleka job.
Mm.
Nikaambiwa hapa ndio nataka kwenda, nikafunguliwa total darkness. Nikaambiwa naenda kwa giza. Kasema hata kama nikagiza nitaenda.
Mm.
Asubuhi yake nikaenda. Nilitesekea kwa hiyo kazi karibu, karibu ni backslide.
Mm.
And that I remembered, I recalled myself, told God, I'm sorry, I'm coming back to you. Nilipokubali kutumikia Mungu, he educated me, took me to Bible school for free, fully sponsored, 3 years.
Mm.
Fully sponsored American program, kila kitu.
Mhm. Mm.
Then I started the first church in Mathare North. And then I was not married.
Mm.
My organization, Redeemed Gospel Church, said any pastor who is not married, he should marry ama apeane kanisa.
Mm. Utalemewa.
The standard of integrity and the character is measured with when you are married.
Mm. Yeah.
But when you are alone, unaitwa watu wa kuamini. So nikaona ninataka kuhubiri, heri nioe, nikaoa.
Changamoto pia ni nyingi.
God gave me a woman, a wife, a good one.
Mhm. Mm.
Yeah, na nikaenda nikakuta kule pia ni moto kama mahali nimetoka.
Mhm. Kule umeoa.
The other side of Kitui County, Mwingi.
Mm.
Nikaenda kuland. But before I landed there, the Lord spoke to me. This family, I'm sending you as a prophet.
Mm.
Go and deliver them. Na sikuwa najua ananiambia nini.
Mm.
Kumbe kuna madhabahu na kuna wachawi, the priest of those altars. You know, every altar must have a priest.
Mhm. Yeah.
You know that?
Mm.
Yeah. Every altar. Ukiona mahali kuna uchawi, kuna priest wa hiyo uchawi.
Mm. Mm. Kuna priest. Mhm.
It can't be active by itself.
Mm.
Hakuna kanisa bila pastor.
Mm. Lazima likuwe na mchungaji.
Ama, and then you know they are photocopy of the model of the church.
Ni kweli? Mm.
Madhabahu, kanisa, washirika na sadaka. Na kule nao hivyo hivyo.
Mm. Pia wanatoa sadaka.
If you see a place invested with witchcraft, there are priests who are giving services to that altar. There is no altar that is active without service. Ukiona mahali mnasikianga black spot, kuna ule mtu wa hiyo mwenye hiyo madhabahu inafanyanga accident, damu inamwagika.
Mm.
Who services.
Mm.
So when you pray well, if you kiombea vizuri anakufa. Na hiyo inaacha kuitwa black spot. Yeah.
Mm.
Because whatever causes the demand for the blood, there is somebody who is chanting to that altar and directing it for it to be active.
Mm.
Chukueni damu ya ile gari inakuja.
Mm.
Ama next week ile gari itapita hapa saa fulani, mwangushe mchukue damu.
Mm. Mm.
So that is that. And I thank God. Nilienda introduction, peleka wazazi na huyo mama tukakutana kwa gate, shushu wa wife.
Mm. Mm.
Akaniambia, wewe ndio umekuja huku kwangu? Nikamwambia eh. Unajua sasa nafikiria ananitania, I'm marrying the granddaughter.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe anaongea lugha ya kiroho. Wewe ndio umekuja huku kwangu.
Oh. Mm. Mm. Utafaulu kweli.
Hakuuliza hiyo, awamaliziangi.
Yeah, lakini yeah. Mm.
That was the intention.
Mm.
So nikamwambia na mimi nafurahia, naona ni kupokelewa napokelewa so innocently. Ni mimi. Utakuwa unanipata kwa hii mlango, kwa hii gate tu.
Mm.
So nilipoenda pale wazazi wanajuana, wakaingia kuongeana, nilichukua tamarind.
Ukwaju.
Mm.
Unaijua?
Eh, naijua.
Unajua ukwaju?
Eh, naijua.
Hiyo miti ni nyingi sana Ukambani.
Mm.
Sasa ilikuwa ripe, nikachukua kamoja tu hivi ka ukwaju, nikalamba hivi.
Mm.
I lost myself. I felt sick. I never knew where I am. I was for almost 4 hours.
And you did it intentionally ama ile tu?
Si ni mti tu kama vile unajua kule kwetu ana hata anywhere.
Mm. Mm.
Mti ukiwa na matunda and it's in the compound, kuchukua moja it is not an issue.
Mm. Ile kutaka tu kuonja tu. Mm, okay.
We, niligonjeka, nikapewa kitanda, nikalala from 10 niliamka saa 10 kama mbuzi ile ya udhoni imechinjwa, imekuliwa, imeisha.
Hapo hapo.
And I woke up healed, delivered. Ndio niliporudi kuombea sasa further preparations of my marriage, I got to know she's a witch, and there were several, but she was the most senior.
Mm. Mm.
There were like three.
Mm. Mm.
She was the most senior. And tukapambana tu, lakini down the line 3 months she passed on.
Mm. What? Hiyo nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa ndani yako.
She was eliminated. God fought for me.
It's
She passed on. Nikabaki na mmoja alikuwa secretive. Unajua wale wa kujificha sio rahisi wajue.
Mm.
Kabaki na mmoja ambaye ndiye alipeana msichana ule mama na unajua ule auntie atapeana msichana.
Mm.
Unajua mama apeanangi msichana wake, anapeanangwa na mama mwingine hapo. Si unajua ile heshima.
Mhm.
My friend ndiye atapeana mtoto wangu.
Mm.
Sasa akapeana my wife ndiye anapeana. Pale pasa niulizanga, nani anapeana msichana?
Mm.
Akasema ni mimi. Akapeana.
Kumbe hujui ni nani unapeana.
We! Sasa hiyo ametununulia gift ya sanduku kubwa. Gift. She is a primary school teacher. I think she's retired.
Mm.
Na jiko zawadi zimetoka. We! Lakini za machozi.
Mm.
So naye alitime
Mhm.
ile bridal flower
Mm.
with the bridal car.
Ile inarushwa, yeah.
Ile inafungangwa kwa bridal car.
Oh. Eh.
Si ndio main flower?
Yeah.
Ile inafungangwa kwa bridal car
Pale kwa, yeah, bridal car, yeah. Mm.
is the main flower.
Mm.
Aliipima hiyo, alipambana nayo mpaka akaiwahi.
What? Akaenda nayo.
Akaibeba kwake. Kaenda kufunga bedroom.
Mm.
Chanting and cursing us day and night.
Mm. Mm. Mm.
We stayed for 6 years without a child.
What?
With a ring, wale wedding.
Mm.
Usione watu wameokoka wanateswa kwa ndoa. Hizi vitu sio kawaida.
Mm. Si bure.
Wengine hawazai, wengine wanaachana, wengine wanafutwa kazi.
Si bure. Mm.
Ulioa ukiwa very stable, all of a sudden 3 months down the line huwezi feed wife.
Mm.
Inabidi uambie mama aende ushago kwanza, ubaki ukitafuta kibarua.
Mm.
Umekuwa kwa kanisa.
Yeah.
You have seen this.
Yeah, I know.
After Christian wedding, instead of it turning out to be glorious, inageuka inakuwa badala ya kukua ndoa inakuwa ndoano.
Imagine. You know, sometimes I wonder, mchungaji, people struggle getting kids after doing that Christian wedding.
Yes. All that.
But watu tu wa kawaida, it's just normal.
Yeah. Those are signs of witchcraft involved.
Hmm? Mm.
Watu ulikuwa na kuchangia pesa, kumbe ile pesa ni chafu.
Mm.
Wengine walikuletea zawadi, kumbe ile zawadi zilaliwa au siku mzima, enchantment.
Mm.
Wacha nikuambie, Mungu asipojenga mji, wanaojenga wataujenga bure.
Mm. Mm. Ni kweli.
Lakini now that we am exposing this ili mtu asaidike.
Mm.
Be prayerful during wedding.
Mm.
And let your best couple be also alert and prayerful.
You have to be.
And let your reverend also know what he is doing.
Mm. Mm. Mm.
Because if you are covered, and unaona pesa kama ya pre-wedding, hiyo pesa you must tithe it if you want peace.
Mm. Mm.
Watu wengine wakiambiwa toe fungu la 10 wanasema ai, ni pesa ya harusi sasa itatolewa fungu la 10, itakukula.
Mm. Mm.
Maana mchawi alileta hapo. The only way to circumcise and to eat evil money is to tithe it.
Mm. Mm.
Mimi saa hii mtu mchawi akinipatia pesa,
Mm.
nikitaka kuikula, nitaikula.
Mm.
Natoa fungu la 10 napea authority. Hii ingine inatakasika.
Mm.
So watu wengi sababu ya ignorance, pesa ya pre-wedding yote wanaibudget mpaka inakuwa negative, wanaenda kukopa.
Mm.
You are finished.
Mm.
Hiyo deni hautaiva. Hiyo deni itawakula mpaka Yesu arudi.
Hiyo ujumbe natumaini itasaidia mtu, itasaidia watu wengi sana.
Eh? Yeah, so I pray for the next generation who are coming.
Mm.
That wed without a child.
So you stayed for 6 good years.
And nothing was working.
Mm.
I was pastoring a church in Mathare. Nothing was working.
Mm.
No children, no financial breakthrough.
You tried everything.
No, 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 no. The ministry is not exciting. It is, we are beaten up and upside down. Na wale wapendwa wameokoka, ukiona mtu in the wilderness, jamani, mujifunze kuwa na huruma.
Mm. Mm.
Do you know why Jesus came in the flesh? Do you know why he came in the flesh? He would have come like a lightning because he's God.
Mm. Mm.
Akuja seme ni mimi Yesu, muokoke na tuokoke.
Mm.
But he came in the flesh to identify our infirmities, our weaknesses.
Mm.
So that ukimwambia sina rent, anajua hauna.
Mm. Anaelewa.
Maana ni alipitia, ninaumwa na tumbo, alipitia, he went through it.
Mm.
Alipigwa mijeledi. Human part of it was to identify. That is why he became the high priest in the order of Melchizedek.
Mm.
Because high priest is a man who stands between God, an advocate who stands between God and man, to lift the weakness of man to God, plead for mercy, and receive the mercies of God and strengthen man.
Mm.
How many pastors have that grace today?
Hmm. Very few.
Unaenda unamwambia pastor, ninaumwa.
Mm.
Nakwambia I'm busy, come tomorrow.
Mm.
I want to talk to you. I have no time. We have become bosses.
Mm.
We are no longer the high priest.
Mm.
Tumeachilia kondoo.
Mm.
Ni kupiga luku na kukutana mikahawa mikubwa mikubwa na kulingania sadaka na congregation na vile nimejenga cathedral.
Mm.
Yes. And the flock is suffering.
Mm.
May God give Kenya pastors after God's heart. People can identify and they resonate with the ground.
Amen.
And hear the people when they are crying.
Mm.
Do you know why prophets in the Old Testament, they were allocated Levite cities? Mchungaji anastahili kulala kanisani akingojea wale wameumia, wameumwa na mbwa mwitu, interceding for them.
Mm. Mm. Mm.
Samuel was in the temple, was given out by a mother, his mother Hannah.
Mm.
Why? Stay there. Sikia Mungu, hudumia watu.
Mm.
We need men who will go back to God.
Mm.
Na inaongea kama pastor in this city for over 30 years.
Mm.
Wachungaji, it is shameful mtu anaacha kanisa, anaacha kazi nzuri, anasema nimeitwa full time, na haonekani kanisani. Ni kuhope tu. Si afadhali ukue kanisani tu na upastor Jumapili.
Mm. Mm.
Yaani PB, na unajua sasa hiyo ukiwa, if you are working and you are pastoring, you are not a pastor, you are an elder who is doing pastoral ministry.
Mm. So you, in other words, you mean all pastors should do ministry as their full-time job?
You must hear, you must hear, you must hear, yeah, you must hear the voice of God.
Mm.
Samuel heard the voice of God 3 times.
Mm. Mm-hmm.
That is why he became the most effective pastor in Israel.
Mm.
Which voice did you hear for you to become a pastor? Who called you?
Mm.
Who called you? Eh?
Mm.
Who called you? When Jesus was baptized by John, heaven opened and a dove came down and a voice was heard.
Mm.
This is my beloved son, in whom I'm well pleased.
Mm.
Obey ye him. Which voice did you hear? Kwa hivyo Mungu atusaidie na aturehemu.
Mm.
Sijui kama uko na swali.
Mm. Wehe, uko na story mchungaji, umeiweka ni kama ni fupi lakini iko eh? Now, kwanza pale pa
Sasa najua unataka kusikia kama tulizaa ama hatukuzaa.
yeah, I want to know so that you encourage someone out there.
Rakaya mayanda labaya.
Mm-mm, mm,
You know, Hosea 4:6. My people perish for lack of knowledge.
mm. For the lack of knowledge.
Any area you don't have a revelation, the devil can take advantage and torment you.
Mm, mm,
Witchcraft operates in darkness, in the absence of knowledge.
mm.
Anything that you know, you shall know the truth, and the truth shall make you free.
And the truth shall set you.
So any area you don't have the truth about it. So sisi tulidhania tu ni kulala, sperm zikutane na mayai, mtoto azaliwe.
Mm, mm.
It never worked.
You didn't know.
Kumbe kuzaa sio hiyo act ya mwanadamu.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Ni kupewa, ni kupenda kwa Mungu.
Ni kweli.
It is the will of God.
Very true, very true.
Eh?
So when we realized we are under attack, the Lord sent us a prophet. And he came and told us everything. Kuna mchawi alikuja tu kwetu hivi. Mke wangu amekaa hapo, akaona mchawi akichimbia vitu nyuma yake na akapewa direction. Ambia, "What is your relationship with your father?" Mwambia, "It's not good." Why? Reason zone. Kuna mahali walikuwa wamekosania huko akisoma and they like they parted from the heart. They can talk but they parted. Kamwambia, unajua nini, hiyo kitu ndio legal right ile mchawi ameshika hiyo
Womb.
umbu lako, huwezi ukapokea mtoto. Because witches use legal rights, ignorance. There must be a reason. Tuseme ulitoa mimba, sasa watoto wale wengine wakifika tu mimba ikifika miezi 4 mtoto anakufia hapo. Unaona vitu kama hizo, legal rights. Sasa yeye alikuwa amekosana na babake, akakwaza babake, naye akakasirika. So akaambiwa chukua simu saa hii, akachukua simu akapiga. They confessed one another. Within less than a month she was pregnant.
What?
Yes, she was pregnant. Evidence is alive today. She's called evidence of the things hoped for, assurance of the unseen. Hebrews 11 verse 1. So na Mungu akatujalia na mwingine akakuja sasa within less than a year.
Mkaamua sasa hakuna mambo ya family planning.
Akaitwa Prince, the ruler of the situation that was tormenting us. We started dominating the dominator. And my passion is to pray for any woman who is barren to receive children. Hiyo neema niko nayo. Na Mungu ni mwema.
Wow.
Situendelee kutoka hapa next time.
Ai, no mchungaji. Tuendelee wapi ndio tumefika kwa uhondo jameni.
Tufikisha.
So you unamaanisha you have that grace to pray for barren women. I know this will touch many.
Mimi, there are areas God has raised me out of experience as an authority. One of the area is the area of witchcraft. Nimekarangwa na shetani na mimi nilipojua ukweli na neema ikashuka, sitaki kusikia mchawi karibu na mimi. The area of delivering people from witchcraft and all that. I really wonder when people are talking about hakuna kitu inaitwa kufungwa, hakuna kuna fundisha neno. Kuna mtu ameko na 30 years akifundishwa neno kwa kanisa and is still a victim of witchcraft. Practical living. Unaenda kwa kanisa unaona huyu ni mtu mzuri, Mkristo mzuri, but ana matunda ya wokovu, alishikiwa anga. Alafu na wengine hapa anaanza kutuchanganya, wahubiri, mwache kutoa pepo. Unataka tutoe nini? Jesus casted out demons. Acts of the Apostles 10, 10, 20 to 27. Is it 27? How God anointed Jesus of Nazareth with the power and the Holy Spirit, that wherever he went, he did good. He casted out demons. He healed the sick. He resurrected the dead. Mark 16, 16 and 17. And these signs shall follow those who shall believe. They shall take poison, they shall not die. They shall lay hands upon the sick, they shall recover. They shall step over snakes and scorpions. They shall speak in other tongues. Signs of a believer, hata sio mhubiri.
Ni kweli.
Mnakataza wahubiri kumanifest na washirika na wao nao. Kama hamtaki mhubiri atoe pepo na washirika msimtaua tu. So if you don't have information, don't fight the gospel. Kama we neema yako ni kufundisha, wewe fundisha.
Yeah, ni kweli.
Wachana na kila mtu atembee na neema yake.
People are gifted differently. Na mchungaji, umesema kwamba umezaliwa kwa familia ambayo ni ya uchawi.
Then, yeah.
Yeah, then, yeah. Kwa hivyo I just want to know that time when you got born again, what happened? The challenges, eh?
First and foremost, there was a day mama yangu alinichukulia panga. I was too violent. Niliokoka na small, hata sio moto, stima, wokovu ya stima. I combed the whole village, door to door, delivering, getting people born again. We looked like you were mad. Mama akaona ni kama amepoteza mtoto. Mama treasured education so much. So siku moja akaniambia, hii group unashinda nayo wewe, leo uendi. Wewe umerukwa na kichwa, umeharibika, na kachukua panga. Leo nitakukata na panga. Nikamwambia mama, ukikata na panga utakata mkono wa mtoto wako. Lakini yule mtu ako ndani, huwezi ukamfikia. Then here comes a day, my brother fell sick. Alikuwa amelala mchana wenyewe.
Akamtia mimba, na huyo mama akakasirika naye akamfunga uume.
Mm.
Kawa akojoi na yeye na afanyi kazi.
Mm.
Akakuja akaguzia mamake. Mamake nikwambia mamangu alikuwa anaenda kwa mganga ndiye alikuwa dawa.
Mm. Mm.
Sasa nikaona ameoga, naenda, najua my brother is not feeling well.
Mm.
Kamwambia na ukienda uende pia uambiwe shida yangu ni nini. Maana hata mimi sijielewi.
Mm. Mm. Mm.
Kanyamaza, akaenda kwa mganga. Akaenda jioni aliporudi nikamuuliza uliambiwa nini kunihusu? Hakuongea. Alinyamaza for 1 week.
Mm.
After 1 week kukaa kwetu ng'ombe, yani mifugo haikuwa inamaliza miezi 3.
Mm. Mm.
Hata tukinunua punda, mbuzi, paka akufangi na umbwa akufangi.
Mm. Mm. Na ni hao waganga wanamaliza. Mm? Mm.
They are not subject to maana hazina faida.
Na zina faida kwa binadamu.
They are not subject to we.
To death. Mm.
Lakini mbuzi, kuku, ng'ombe zilikuwa zinakufa. Yani after 3 months, hata kama tunajua wasichana siku hizi walikuwa wanaletewa mahari nyingi, wanaweza leta ng'ombe 6, mbuzi 10.
Mm.
After 3 months utazitafuta na hazijauzwa.
Mm. Ni kukufa tu.
Funny deaths like this, like this. So kulikuwa kamoja kameletwa, kalikuwa mjamzito.
Mm.
Sasa ikaanza kuzaa, na mama najua hizi ng'ombe zinakufanga ovyo ovyo. Ikaanza kulemewa na kuzaa. Inalia bo bo. Niko hapo kwa nyumba. Mama akaangalia hivi akasema, sasa hii laana hapa ya mifugo kukufa ovyo ovyo, hii uchawi imetutorment sana.
Mm. Mm.
Niambia, na wewe ulisema uliokoka, sikuja ombee huyu ng'ombe azae.
Mm.
Shetani akaniambia ng'ombe hana masikio, utamwombea aje? Na hana imani.
Mm. Mm.
He challenged me, the negative energy of the devil.
Mm.
But nilikuwa just to prove God is able.
Mm.
Nikaangalia ng'ombe niseme nini? What do I say? Kabla niombe, mama kwa hapo ananiangalia niombee ng'ombe, ng'ombe hapo hapo anateseka, mtoto akaanguka. Hiyo ng'ombe na huyo mtoto leo wako hai.
Mm.
Na hiyo laana ya mifugo, mtoto wa ndama, mtoto wa ng'ombe.
Mtoto alikuwa ni oh, ndama. Okay. Mm.
Laana ya mifugo kukufa kwetu.
Mm.
Kwetu ukienda na kuchinjia mbuzi, nataka mua maziwa, nakupigia chai.
Mhm. Mm. Mm.
So this thing can be broken by Christ, by believing in the mighty name of Jesus.
Mm. Mm.
And many, many testimonies. I have seen the Lord.
Mm.
I have seen God.
So you are the one who brought salvation to your family.
90%, 99.9% of our family members are in Christ. Several are pastors.
And your in-law who was a witch doctor.
It's a story for another day.
No, just tuguzie tu kidogo tu.
He was our family priest.
Huh?
He was our family priest before Christ.
Hmm. Before Christ.
Yeah. Alikuwa anakuja na alikuwa anatuuliza, hey, mnalalanga aje huko kwenu? Mmepandiwa vitu, anaanza kuokota, kiokota, kiokota.
Mm.
You were that deep.
Mm.
This boy, when he got saved, tulifika mahali kawa hatuwezi salimiana kwa mkono.
Mm.
Akiniona anatoroka.
When he got saved.
Yes. I mean, sijui. Unajua I'm very young, niko secondary.
But hiyo time hakuwa ameoa sister yako.
And you know, alimuoa nikiwa sijaingia nursery, ni wakubwa.
Oh.
Ni wakubwa.
Okay. Mm.
Sister yangu ndio first born.
Mm.
So I never knew how powerful I am.
Mm.
And I started seeing him behave strange.
Mm.
I dethroned him without knowing through prayer.
Mm.
I became the family priest.
Mm.
Nikavunja hii madhabahu yake.
Mm.
Nikakuwa sasa nimeleta madhabahu ya Mungu. Na he stopped coming to our place.
Mm. Mhm.
Na akikuja anakaa kule. Anasema anauma na meno.
Hey.
Anytime we are having family function and he dares to attend, alikuwa anaumwa na meno mpaka inaisha.
Mm. Wow.
Kafika mahali kunisamilia mkono haiwezekani.
Mm. Umekuwa adui.
Kuna section sitaki kuingia sana.
Mm.
Juu ako na watoto wananitanga ngoa because of a few things.
Mm. Yeah.
But I took over. I became the family priest and I cleared another altar in our family.
Mm. Mm.
And the prosperity came. As we talk here, one of my brothers is working in Ethiopia.
Mm. Wow.
Courtesy of the same, the prayer.
Mm.
Aliokoka, my sister got saved. And now it is glory to God.
Amen.
So unaweza fagia uchawi.
Mm.
Nimeenda Western.
Mm.
Nakumbuka nilienda kuomba na ndugu mmoja Western.
Mm.
Alafu tukirudi, I was driving my car, tukapewa mahindi na kuku.
Mm.
Huyo ndugu akapewa kuku na step mother.
Mm.
Na tukifika Westlands, tukirefuel, ule ndugu akaniambia, hii kuku pastor, Enda ukakule. Anakaa hapa, alikuwa tunakaa hapa Hunters.
Mm. Mm.
Enda ukakule. Ambia lea, umeona nibariki. Kufika kwa nyumba tulifika jioni.
Mm.
So the following day tukaambia ule msichana wa kazi, ile kuku chinja tukule.
Mm.
Na iko hai, nilikuja nayo iko hai. Kwa hivyo yeye ndiye alichinja.
Mm. Mm.
Sasa tulipo jioni akakuja akaniambia ile kuku ulileta, alileta mwiba unatoshana hivi ndani na kuku ako hai.
Mm. Ndani ya kuku. So it was meant to kill that guy.
Hiyo inaitwa mshale.
Mm.
Kumbe ule ndugu anajua step mother ni mchawi na huwa anamuwinda.
Ni mchawi.
So he transferred the problem to pastor.
Tu mchungaji. Anajua kwa mchungaji kuna fire.
Nikasema glory to God. This my son would have suffered.
Mm. Yeah.
But if it is me, hata siombei later, we hate it.
Mm.
That is how the devil is so cheap.
Mm.
Na unajua wewe kuku ya Western ikiwa na mwiba ndani na upewe ukienda Nairobi.
Mm-hmm.
So unatoka Western.
We, yo. Hiyo ni kali.
Webuye kwa dina.
Eh. Nakwambia wewe kwa nini? You know that place.
I preach in those areas so much.
Mm.
Up to Mbale, Uganda, Mbarara.
Mm. Mm.
Nimehubiri kwa Museveni nyumbani Mbarara.
Okay. Now, mchungaji, before we wrap up this interview, nataka tutie mtu moyo, especially someone who has been in marriage for years and no children, so many challenges.
In the name of Jesus.
Just talk to them before you pray for them.
I want to speak to somebody. Hii ushuhuda dada natafuta is nothing else.
Mm.
It's a ministry and she has heard my story.
Mm. Mm.
We are here to encourage you. It may not be working in your marriage, in your career, in your business.
Mm.
Things have fallen apart. I want to give you hope. Nataka nikupe tumaini. Jesus is still able to put things back in order. Alikutana na mama mmoja wa Naini katika kitabu cha Luka 11. The only child, mzee amekufa, mtoto naye amekufa na amebaki hivyo. Naenda kuzikiwa the only child. Yesu alisimamisha mazishi, alisema wekeni jeneza chini, na akachukua kijana akamuita, akampatia mkono na akarudishia mama yake.
Mm. Mm. Mm.
May God resurrect any dead thing in your life. Vitu shetani alimeneji kuua na zinenea kwa jina la Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Through this voice, receive life again. May God resurrect your life and everything around you.
Mm. Mm.
In Jesus' mighty name. My name is Apostle Chris.
Amen.
In case you want to reach me for prayer, niko na namba mbili.
Mm.
Ya kwanza iko na WhatsApp, but for those who are in the diaspora, those who want to use WhatsApp, 0721 86 93 59. Nirudie 0721 86 93 59. Ya pili, ukikuta hiyo iko busy for calling only, that's my private line, 0721 682 659. Nirudie 0721 682 659. God bless you. Shalom.
Mm.
Thank you.
Wow, may God bless you, Apostle Chris. Thank you so much for your time.
Thank you too. Thank you too.
We can't take it for granted. And to our audience, thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. And this has been the story of Apostle Chris. My good name is Edith Nelima. And if you're watching us for the first time, kindly consider subscribing. Stay tuned for more stories to come. Bye-bye.